I am Prophet John William. Hallelujah.
Nasikia najui Kizungu but Kizungu inatoka. Haya. Ona, shida sio hiyo kitu yenye unataka kukua, shida ni vizuizi. Kizuizi number 1 ni wewe. Wewe. Kando hapo kando tu kando. Ni wewe, wewe mwenyewe. Ujue uamuzi yenye unafanya, mambo yenye unafanya, vitu yenye unafanya inaamua kama utakuwa ama utakuwa. Ukibebwa na gari unaenda Nairobi, ushuke Kisumu, uanze kurandaranda gari ikuache. Ni gari iko na makosa ama ni wewe? Yeah. Aha, sio gari, si ndio? Sasa wewe ile mambo unafanya ndio itaamua kama utakuwa hiyo kitu. Na ukijua mahali unaenda, tafuta gari ambayo inaenda mahali unaenda. Hata kanisa ni gari. Hata kanisa ni gari. Wacha kukaa kwa kanisa yenye haiendi mahali unaenda, wewe uko tu pale unazubaa, Mungu atakuja kukusaidia. Wacha una ile kitu ilifanya Esau akapokonywa. Hata kanisa ni gari. Huwezi kuwa unataka kwenda Nairobi kwenye Thika na umepanda gari ya Bumala. Ati unajua nimeona hiyo basi haijai haraka, naona niingie hii matatu. Oh, itafika Bumala utakuwa stranded. Sawa sawa, basi ukisimamisha imejaa inaenda. Basi ikisimamisha utakwama hapo. So that's your power of making decision. Vile unaamua, wewe unaamuaje? Bwana Yesu asifiwe. Haya, number 2. Sasa wewe jifanye mama ya huyu mtu, si ndio? Si uko na kijana kama hivi, ni kijana ama msichana? Kijana. Sasa kwenu jue pia inaamua. Kwenu. Upende usipende. Nani kitovu yake imeshapotea, tumpe 1000 akakule nyama. Juu wewe utakuwa maajabu. Kitovu. Bado iko. Inakwambia kuna mahali ulitoka, kuna baba aliyekuzaa, kuna mama aliyekuzaa. Upende usipende, ulitoka na nyota tatu kwa tumbo ya mama yako. Nyota ya kwanza ni ya baba yako, ya pili ni ya mama yako. What your father did, you can do better. What your mother did, you can do better. What your parent did not do, for you to do it, you need grace. Kama baba yako aliendesha gari, sisi kwetu hatung'ang'ani kununua magari. Baba yetu ako na magari. Alianza kununua magari tukiwa primary. So we don't struggle. Tunaendaga tunakuta ingine iliongezeka. Tunaenda siku ingine, iko siku nilienda huko. Then kando na hiyo kuna roho inaitwa the past. Ile mambo ulifanya huko nyuma. Huko nyuma kuna mahali kila mtu ako na tunyuma nyuma yake. Either ume nini? Ume zaliwa leo mama Bugeni mpigieni makofi. Ngaji leo amekuja na kofia mzee. Sawa. Haya, pigeni. Pigeni makofi nyinyi hamna kofia nyinyi. Haya. Umevaa mzee leo. Kama ni yako tu. Sawa. Haya, zote ni zako, si ndio? Si ni zenu. Haya, so kuna roho ya huko nyuma. Kila mtu ako na kanyuma nyuma yake. Kila mtu. You have your past. But usiruhusu ikufunge hiyo past. Na hiyo roho za huko past zinatafutaka mtu sana. Roho za past. Roho za nyuma. Sasa hizo roho zinatakaga ama hizo somebody. Hebu nione watu wangapi kuna mahali ulitoka na unasikiaga urudi hapo. Hebu nione nifanyie hivi. Maybe kama kwenyu, maybe kama kuna mahali. Kuna mahali ulitoka but unasikia kitu inakwambia rudi, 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 rudi. Endako tembe yako. Hebu nione. Sasa ni roho, ni Mungu anakuambia huko nyuma kuna vitu inataka ikurudishe nyuma. Vitu ya huko nyuma, wapenzi wa huko nyuma, marafiki wa huko nyuma, kuna a season to be carried. Hata kiroho iko hivyo, hata kiroho. Then number 2, there is a season to carry yourself. Kuna mahali ya kujibeba. Hata ukiona mapepo kwako hapana niita. Unailaani, unaifukuza, unaikimbisha, unaifikisha Kongo. Naambia mwende kabisa na nisiwaone. Kuna mahali ya kujibeba, maisha yako yanajibeba. Sasa maisha ya kujibeba inategemea na wewe na vile ulilelewa, lakini sana sana na wewe. Unaweza lelewa vibaya but uishi vizuri. Unaweza lelewa vizuri but wewe mwenyewe hujiwezi. Saa hiyo unajibeba, chunga sana wale unawabeba. Chunga sana wale unawabeba. Chunga. Chunga sana wale unawabeba. Chunga sana. Usiwaumize. Wabebe vizuri. Take care of them. Then maisha namba 3 ni maisha ya kukula kazi yenye ulifanya.
Kazi ya kuzaa, kazi ya kulea, biashara uliyofanya, matunda uliyozaa, watu uliowainua. Sasa hiyo miaka yako hiyo sasa hapo. Hiyo miaka sasa. Hiyo miaka sasa sio sasa hiyo unatembelea ile kitu ulifanya ndio utaiona siku hiyo. Ile kitu hukufanya haitaongea siku hiyo. Ni ile kitu ulifanya. Shout hallelujah. Kwa sababu nataka niwaombee.